Tanzania ipo mbioni kutoa chanjo ya polio awamu ya tatu na ya nne ili kuepusha uwezekano wa kesi yoyote juu ya ugonjwa huo kusambaa na kusababisha madhara katika baadhi ya maeneo kote nchini Tanzania. Ingawa hadi sasa kesi kama hiyo haijaripotiwa nchini, lakini nchi za Malawi pamoja na Msumbiji zimeendelea kuripoti wagonjwa wa polio na hivyo kuifanya Tanzania kujizatiti katika kampeni hizo kama njia mojawapo ya kuimarisha kinga zaidi kwa watoto.
Kwa majina anaitwa Lotalis Norbert Kadau, natoka Wizara ya Afya, Mpango wa Taifa wa Chanjo. Kwa nchi yetu hadi sasa hivi hatuna kisa chochote cha mgonjwa wa polio tangu mwaka 1996 tulipopata kisa cha kwanza. Kwa nchi ya Malawi mpaka sasa hivi wana wagonjwa wawili waliopatikana, na Msumbiji wana wagonjwa wanne ambao wamepatikana tangu mlipuko wa polio ulipotangazwa mwezi Februari 2022. Kama ni majirani zetu, na hata ukiangalia kwenye sayansi inavyosema kwamba kikitokea kisa kimoja eneo fulani, utegemee kuna mamia ya watu ambao wameathirika. Kwa hiyo na sisi Msumbiji na Malawi kwa vile ni majirani zetu na tunaingiliana masuala ya kibiashara, hata ya kifamilia, kuna wengine wameoa na kuolewa huko. Kuna athari kubwa hata sisi, au kuna hatari kubwa ambayo sisi kama nchi tunaweza tukaipata endapo hatutajidhatiti. Lakini naweza nikasema kwamba kama nchi tumejizatiti vya kutosha, ndio maana tumefuata taratibu zote, kwamba taratibu za kimataifa zinasema kwamba ukitokea mlipuko nchi ya jirani au nchi yako wewe mwenyewe hakikisha mnafanya kampeni ya watoto chini ya miaka 5, kwa sababu ndio hao ambao wanaathirika zaidi, ili kuweza kujikinga na ugonjwa huu. Na ndivyo tulivyofanya. Ulivyotokea tu mlipuko, awamu ya kwanza tumeenda ile mikoa ambayo ilikuwa inazunguka Malawi, ambayo ni Ruvuma, Njombe, Mbeya na Songwe. Lakini kwa awamu ya pili tulienda nchi nzima, tumechanja watoto wote, na awamu hii ya tatu tena tutaenda nchi nzima na bado tutaenda awamu ya nne. Hii yote ni kujizatiti kwamba endapo hicho kirusi kitakuwa kinazunguka, kwa sababu majirani zetu wamekipata, kikute watoto wetu wamekuwa imara, wana kinga thabiti, na hivyo wasiweze kupata madhara yoyote. Endapo mtu hajapata chanjo ya polio, madhara huwa ni makubwa, ni mawili. Aidha atapata ulemavu wa kudumu, aidha mguu au miguu yote miwili ikapoza ghafla, akawa hana uwezo hata wa kuinuka. Na ndio maana zamani ulikuwa unaona watu wengi wanatembelea magongo. Ndio hicho kitakachoweza kumpata. Na athari ya pili ni kwamba ni kifo cha ghafla tu, na kama hajafanya uchunguzi hata utajua kwamba huyu amekufa kwa ajili ya polio au ni kitu gani kingine. Kwa madhara ni makubwa. Imani potovu ambazo zinachangia ni watu wengi kwamba yule ambaye hana uelewa wa umuhimu wa chanjo anadhani labda mtoto akipata chanjo anaweza akakosa nguvu za kiume, au kama ni binti baadaye asiweze kuzaa. Ndizo hizo imani ambazo sana sana tumekuwa tukikumbana nazo. Sasa mimi siwezi mpeleka mtoto akapate chanjo bwana. Hizo chanjo hizo wameleta wazungu, huenda zina vitu vya ziada vya kuwafanya watoto wetu wasiweze kuzaa baadaye. Hiyo ndio imani potofu kuu ambayo imekuwa ikitawala maeneo mengi.
Ronald Sonyo, Daima News, Dodoma.